Akiacha atakuwa ni kwa mipango ya Mungu, lakini kwa vyote vile Mungu akisema kitu atakitimiza. Turudi katika Yohana mlango wa 18 mstari wa 23 anasema, mstari wa 23 anasema hivi. Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya unushuhudie ubaya wangu. Tulisema kwamba mara nyingi tuna haki ya kuhoji tulipokosea. Sio kuchukua hatua na kulipa kisasi, hapana. Kulipa kisasi ni kosa. Lakini jamani, wewe umenifanyia hiki hiki na hiki. Na nina taarifa. Na ni vizuri yule mwenye kosea ajulishwe kwamba umeacha wewe mwenyewe kwa makusudi kudai haki yako, lakini haki yako inajulikana, imeelezwa ni hii na hii, ila umeiacha tu. Jamani, hakuna kitu kibaya kuishi katika jamii ambayo ni tit for tat. Tit for tat, anakufanya hivi unamfanya hivi. Yaani unakuta kwa siku moja tu ugomvi unaozaliwa katikati ya watu wawili, ndani ya siku moja wanaweza kugombana hata mara 10. Na kesho hivyo hivyo na siku nyingine hivyo hivyo. Hapana. Unajua akitokea mtu, wanasema kuna msemo wa duniani wa Kiswahili kwamba kichaa akienda akachukua nguo zako akakimbia nazo, na wewe ukakimbia nyuma yake ukiwa kwa sasa ameondoka na nguo, utabaki kama kichaa sasa. Na anasema watu watashindwa kutofautisha kwamba kichaa anamfukuza mwizi au mwizi, yani haijulikani, wote wataonekana ni vichaa. Mara nyingi naomba na tumhusishe Mungu katika hili, sio jambo rahisi. Kukubali haki zako zikabebwa na mtu sio jambo rahisi. Lakini imeandikwa. Ningekuwa mtu wa kuhubiri maneno yangu ningesema hapana tusifanye, lakini kwa sababu imeandikwa na nimepewa ujumbe huu, nina jukumu la kufundisha hizi habari. Na tuziishi, kwa sababu aliyetuambia tuziishi ni mwenye nguvu kuliko sisi na mwenye kujua kuliko sisi na mwenye ufahamu mwingi. Hem tumalize. Ngoja niwaambie kinachoendelea. Leo recording inaenda vibaya, ndio sababu naona sijatulia tulia kidogo. Ina rekodi inakata, inakata tena, kwa hiyo sijajua. Sijaelewa kilichotokea. Ni shambulizi imetupata. Hii recording huwa ni muhimu sana kwa ajili ya kumbukumbu ya mambo yajayo. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 23. Tuone hali kama hiyo ilimpata Paulo. Tena Mitume 23 anasema kuanzia 2 na 4 anasema hivi. 23 2 4. Tena Mitume 23 kuanzia 2 anasema hivi. Kuhani mkuu Anania akaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi kunihukumu sawa sawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume na sheria. Wale waliosimama karibu wakasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa usimsemee usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Paulo pia naye japo hakwenda vizuri sana, anajaribu kuiga njia ya Kristo. Anapigwa, anasema okay, ningejua ni kuhani mkuu nisingesema haya. Lakini tayari alishaomba Mungu amlipe huyu mtu. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya kugundua kwamba aliyeamrisha kumpiga ni mtu mwenye mamlaka, anasema basi mimi natii mamlaka, haya mamlaka yatawajibishwa na mwenye mamlaka zaidi ambaye ni Mungu, na atawajibisha. Biblia inasema tazama, nakuja, anasema nakuja upesi kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Mtu vibaya analipwa na Mungu. Na hasubiri baadaye, ni siku hizo hizo wakati huo huo. Ndivyo ilivyo. Daudi anauliza ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 20 mstari wa kwanza. Hiki kitabu tulishakihubiri. Anasema mstari wa kwanza anamuuliza Jonathan, anasema dhambi yangu ni nini? Ni nini nilichomkosea baba yako Sauli mpaka akanifanya vyote hivi, ananiwinda, anataka kunipiga mikuki mara ngapi?
Lakini hamrudishi. Na hata alipokuwa na nafasi ya kumkata pindo, kumuua, alikata tu pindo la vazi lake. Na kuna wakati pia alikwenda akachukua gudulia lake la maji, alikuwa anaweza kufanya chochote lakini hakulipa kisasi, ila aliweza kuhoji kosa lake ni nini ili kusudi athibitike mwenye kosa ni nani, basi anayestahili kuadhibiwa na Mungu ni nani vile vile. Kwa tuna haki ya kuuliza ni nini tumekosea, lakini hatuna haki sana ya kulipa kisasi. Ya kulipa kisasi. Kwa hiyo katika kufunga tutaishia hapa. Tuwe tayari kuonewa. Leo hii naomba niende kwenye mfano halisi ndani ya familia zetu, na ninalijua, ninaliona. Kuna uonevu mkubwa katikati ya watu wanaoitwa wanandoa. Iwe ni ndoa ya kanisani, iwe ni ndoa ya mtaani, iwe ni ndoa ya kimila nini. Kuna mmoja, kwa kawaida mmoja anapata nafasi ya kumuonea mwenzake. Wakioneana wao kwa wao huwa wanaumizana na huwa hayaendi mbali, lakini mara nyingi mmoja akishafanikiwa kumuonea mwingine anamuonea kwa muda mrefu. Hebu lipeleke mbele ya Mungu. Mwambie Mungu, naonewa, haki yangu iko hivi hivi na hivi, naomba wewe utimize kama ulivyosema katika Warumi, na inatokea katika Mithali mlango wa 20 vile vile. Katika Warumi mlango wa 12 mstari wa 19 na 20 kwamba wewe ndio mwenye kisasi utalipa. Naomba ukanilipie kisasi changu. Kwa sababu Mungu amesema mimi nitalipa kisasi. Kwa hiyo kuomba Mungu, Yeremia anasema katika mlango wa 15 anasema Bwana nijalie nione kisasi cha hawa watu walionitesa. Yeremia aliteswa sana. Anasema sitawarudishia lakini Mungu naomba unipe. Kuomba kisasi. Kuomba kisasi cha Mungu ni kibiblia sana. Kosa ni kulipa wenyewe. Lakini kuombea mtu alipwe kisasi na Mungu, Mungu ndiye amesema ni mimi niachieni nitatoa kisasi. Na wacha Mungu wa Mungu wakubwa kabisa waliomba Mungu afanye kisasi. Ukisoma katika Ufunuo mlango wa 6 mwishoni kuna watu walikuwa wameuawa wako chini ya madhabahu. Wakasema Bwana hata lini utahukumu hii dunia kwa sababu na sisi damu yetu iliyouawa tukaja akasema subirini kidogo, bado kuna ndugu zenu hawajamaliza kuuawa kutosha. Idadi haijatosha kwenda mbinguni. Mungu anasema ni sawa, najua kisasi chenu nitalipa, lakini hem subirini bado kidogo muda. Ukiona Mungu hajakulipia kisasi usijilipie wewe mwenyewe, subiri kesho yamkini atalipa. Amina. Labda kesho atalipa. Tunateswa na tunawatesa wengine. Mungu hawezi kaacha mambo yakapita hivi hivi. Haipo. Haipo kabisa. Na watu wanao wenye tabia za kuonea onea wanafikirigi tu kuonea kupo na kesho kutaendelea na kesho kutabara. Huwa kunafika katika mwisho kuna koma. Huwa kuna koma kabisa. Basi tutaishia hapa. Sasa na recording haijaenda vizuri. Ikusudi tuendelee kujua tatizo limetokea wapi. Lakini tumeelewa. Tutakuwa tumeelewa. Tumshukuru Mungu Baba mbinguni kushukuru kwa neno hili. Asante kwa kutujuza Mungu makusudi yako siku ya leo katika maneno haya. Na tulibariki neno lako, bariki wale watakaofuatilia kutokea mbali. Bariki kusanyiko hili kwa mapenzi yako mfalme wa ajabu, tunakushukuru ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeona tunakupokea. Amen.